Wagombea viti vya kisiasa mbalimbali kaunti ya Busia kwa tiketi ya chama cha DAP Kenya wamesema kwamba injili ambayo inaenezwa kuhusiana na eneo la Busia ama sehemu ya Busia kuwa ngome ya chama cha ODM ni potofu na kutaka wale wanaoeneza hali hiyo kusitisha mara moja, wakisema wao kama viongozi wanasiasa wapo radhi na wamejiandaa kumenyana na wenzao wa ODM kwenye viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Ni taarifa ya Robert Malala.
Wa hivi punde kutoa lalama zake kuhusiana na madai ya muungano wa Azimio kutaka kuanzisha mfumo wa zoning ni mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Nambale kupitia kwa chama cha DAP-K Dr. Isaac Omeri, ambaye amesema kuwa ni njama chama cha ODM kutaka kuzua malumbano na vyama vingine tanzu katika muungano huo na kuhofia kuwa huenda ikapelekea kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga kupoteza umaarufu.
Hizi vyama zote ni vyama ambavyo viko katika Azimio la Umoja. Kwa hivyo sisi wote vyama ambavyo viko pale, sioni kama chama kimoja kitakuwa na uwezo ya kuzuia chama kingine, kwa maana sisi wote tumeingia pale kama washirika. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo sisi kama wana DAP Kenya katika eneo hili tutasema kwamba hatutakubaliana nalo kabisa, kwa maana wakati ambao umebakia sio wakati wa kuharibu tena na kuleta mzozo kati ya vyama tanzu vilivyoko katika DAP Kenya. Nataka tufanye kampeni zetu, tumpigie rais wetu Rais Amolo Odinga aweze kupata kura zake in totality, kwa maana hatutaki tukijaribu kufanya jambo kama hilo litawavunja watu wengine mioyo na wataweza kutoroka, na kwa hivyo itafanya kiongozi wetu ambaye tunataka sana apate hiki kiti aweze kupoteza.
Aidha, Dr. Omeri amewahakikishia wafuasi wake ya kuwa hamna makubaliano yoyote katika mrengo wa Azimio wa kuzuia DAP-K kuwasilisha wagombezi wa viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao.
Mimi najua kwamba DAP Kenya ni chama ambacho kimeanzishwa na ni chama ambacho kiko na malengo yake, na pia tunataka kukuza hicho chama ili kiweze kuleta maendeleo, hata kikiwe ni chama cha siku zijazo, kiweze kupambana na vyama vingine ambavyo vyama tanzu kama vile ODM, na tutaweza kuwa na nafasi ya kuweza kung'ang'ania uongozi katika eneo letu. Kwa hivyo nataka kuhakikishia watu wetu kwamba kufikia sasa katika eneo letu la Busia hatuna makubaliano juu ya zoning. DAP Kenya ni chama kilichosajiliwa.
Juma lililopita, mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Busia kwa tiketi ya DAP-K Moses Mulomi, ambaye pia ni naibu gavana kaunti ya Busia, alisema kuwa ni sharti kila chama tanzu katika muungano wa Azimio kupewa haki yake kidemokrasia na kuwasilisha wagombea viti vya uongozi katika nyadhifa mbalimbali.
Sisi tuta support His Excellency the fifth president, lakini kwa hizi viti zingine zote sisi tutaendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo nafikiri hili swali ni swali ambalo ni crucial, lazima ziwe clarified. DAP Kenya kwa ile viti zote ambazo imeweka wawakilishi itaambatana na kuhakikisha inapigania hizo viti, governor, za useneta, za women rep, za ubunge na wa MCA kote, na hapa Busia tumejiandaa.
Wakati huo huo, baadhi ya wafuasi wa Dr. Omeri katika eneo bunge la Nambale wameapa kumuunga mkono hadi kwenye debe ili kumpa fursa ya kuleta mabadiliko katika eneo bunge hilo.
Huyu Dr. Omeri ndio yule mtu ambaye iko kwa hiyo clan ambaye anaweza kupita katikati wao akatusimamia bila shida yoyote. Ndio vile tunasema heri tumsupport yeye kuliko mtu mwingine.
Pata vitu kama unga, sisi hatuna unga, tunanunua kwa bei ngumu, na huku Western tukiona ya kwamba especially Nambale tunatoa mahindi nyingi, lakini mahindi nyingi ambayo tunatoa haitufaidi kitu chochote. Lakini Mheshimiwa Omeri ameona ya kwamba anaenda kutusaidia kutuletea factory, pia wamama tunapata kazi, hata watoto wetu wanapata kazi. Utaona ya kwamba tumepunguza umaskini. Hapo ndio sababu tunaona Mheshimiwa Omeri tosha.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.